Kitu ya kwanza, asanteni sana kwa kunipea moral na kunipea nguvu, kwa sababu iko advice zingine mliniambia hapa ile siku ambayo iko mtu aliongea mambo ya tax, mwingine aka huyo madam ambaye amevaa nini aliongea mambo ya anaitwa Roda ama ya, iko advice zingine mliongea, na immediately nilitoka hapa nikapigia mzee na nikamwambia yenye zile vitu mingi alisoma ni zile zilitoka hapa, ndiyo alienda kusomea huko. So hiyo kwanza nawashukuru. Mimi kile kitu mtu ananiambianga nachukuanga na nachukua serious. So ile kitu iko mimi hiyo siku sikuongea juu KALONZO alikuwa anasema time wa nini time, na mimi nakuanga player ambayo naweza cheza na ikifika mahali kwa kiwanja, bora timu iko sawa, wale wako ni nini sawa, bora ile kitu ilikuwa napangwa imekuwa success. But Jacaranda nitaongea na iko vitu baba zingine ataogopa yeye kusema, lakini sisi kama vijana yake tunataka baba tuambie tuende State House, na hiyo ndio njia. Ile njia mimi niko nayo, ikishika hiyo microphone itakuwa ni baba, tunaenda State House. Ule Ruto anaua auwe, wale wanabaki wabaki, kuliko unajua revolution inaanzanga na vitu kidogo sana. As example, sijui ilikuwa ni nchi gani hapa Arabuni, iko jamaa ambayo alikuwa anafanya kazi na mkokoteni, then mkokoteni yake ilishikwa, kushikwa na bibi yake ako kwa nyumba, watoto wako kwa nyumba, fee hakuna, rent hajalipa. Kama si Egypt, sijui ilikuwa nchi gani. Jamaa alikaa chini akafikiria, kanjo imeshika nini yake, mkokoteni yake ambayo analisha nayo watoto wake. Kwa mfuko yake alibaki na 500 peke yake. Akaona badala nirudi kwa 500 mtoto wangu akufe na njaa nikiona, na bibi yako nini landlord aniue, wache hii 500 nibuy nayo petroli nijichome. Ilibaki alikasirika na akachukua hiyo 500 na akanunua petroli. Wakati yao kanjo walishika hiyo nini yake na wakamuitisha tu, si pesa mingi, walimtisha 4,000 ili atoe hiyo mkokoteni yake. Aliona hii 500, wacha niende ninunue petroli nijichome, na akachukua hiyo petroli alijichoma katikati ya nchi, na wananchi wakashikwa na hasira. Huyo president wa hiyo nchi alienda. So mimi nikishika hiyo microphone ambayo nitashika, nitaambia baba what, na nitaambia supporters wetu, kwa sababu supporters wamechemuka. Sisi tulikuwa kwa ground, walichemuka deadly. Hawataki kitu inaitwa takataka handshake, hawataki handshake, hawataki handwash, wanataka Ruto atoke kwa serikali. So mimi nikishika hiyo microphone nitaambia Raila Odinga ile kitu umebaki nayo, bullet ambayo umebaki nayo, hata hujabaki na bullet, umebaki na nuclear. Ile nuclear umebaki nayo ni wacha wananchi waende State House, na kama ni mzuri tunaenda kama GACHAGUA nayo tunapiga kiboko kwa njia tukiendea Ruto State House. Hiyo ndio kitu wananchi wanataka nini. Ile nchi sahii watu wanaumia design, si mapolisi wanaumia, si ma sex workers wanaumia, si hawkers wanaumia, si makanga wanaumia, si wale wanafanya kwa ofisi wanaumia, nchi kila mtu anaumia. So ye baba akuwe nyuma yetu, sisi tukue mbele. Amesemanga mara mingi ya kwamba Kenya ni kubwa kuliko yeye. Raundi hii wacha yeye akuwe kubwa ama Wakenya wakuwe kubwa kuliko Kenya. Kenya tufuate nyuma. Yeah, so next ni Ruto lazima atoke kwa uongozi. Na ili Ruto atoke kwa uongozi, town lazima isimame. Wacha vile jana aliongea ni kama ameokoka. Jana sasa Ruto aliongea kama ameokoka na walisema Raila Odinga watamweza. Jana aliongea kama amenyenyekea kabisa. Unaona? So hiyo ndio kitu iko. Ruto lazima atoke. Hakuna mambo ingine, hakuna rally nyingi, ni Ruto atoke kwa serikali. Yeah. Na kama mimi ndio nitafanya hiyo siku nikufe, mimi nitakuwa mbele na Red Berets kama nimepiga combat. Niliwaambia hapa Thomas Sankara alikufa na 30, 32 years. Mimi nimeshapita 32, nafikiri niko 33. So hata nikikufa nitakuwa nimewacha watu wengi watalia ni ile kitu nilikuwa napigania, kuliko nikufe na ukimwi, nikufe na corona ama nikufe na njaa. Watu watafanya shuhuda yangu aje? Hata sitawekwa kwa mfano kama kina Tom Mboya. So wacha nikufe siku moja watu wasome historia yangu kuliko nikuwe hai na nikuje nikufe kama eti nilikufa na ukimwi. Hiyo ni story gani? Inaandikwa kwa kitabu gani? Yeah. So hiyo ndio kitu. Next ni Ruto natoka.
Okay, sawa, asante sana. Kevin?
Kwa Ghetto President Gaucho, Salute kwako. Nilikuwa nauliza hivi sasa, kama mwanajeshi na sisi ni jeshi ya baba, unapoenda vitani haukuangi tu na one option. What are some of the other options zenye tuko nazo or the strategies kwamba hii ikikataa tunaweza tumia hii ingine? What are the options zenye tuko nazo hizo zenye tuna, unajua lazima ukuwe mjanja, tunaweza jaribu kuweka hii ikatae, sisemi kwamba itakataa, ama tuweke hii aone kwamba hii bado haimsukumi, tuweke ingine na tuweke ingine. What are some of the options zenye tuko nazo? Tukijitokeza kama jeshi, tunajua hizi zote tukiweka lazima atatii na achomoke. Asante.
Okay, ndugu yangu Kevin, hiyo mambo ya option B C ilituua 2017. Raila Odinga angekuwa president 2017 bado. Juu tulikuwa na option eti wakihesabu tunahesabu, wakirusha tuna sizo ilikuwa option, wakirusha tunarusha, sijui wakifanya nini tunafanya. Dakika mwisho hatukuhesabu, hatukurusha, wakatukujia na salamu. So option yenye iko ni Ruto natoka na Ruto natoka through watu, hiyo ndio option iko. Huwezi wa watu 1000 ama 200, 500 ubaki kwa uongozi, haiwezi. Na mimi nawaambia bro, na nasema hapa, mimi nimelearn, nimekuwa kwa academy ya Raila, nimesoma kila kitu kwa Raila, politics Raila Odinga hata ndugu yangu Babu Owino tukiwekwa hivi na yeye mambo na story na Raila Odinga na understand kualiko wakati na Jalango, nimelearn vitu mingi mpaka mahali Raila Odinga amefika. Ile roho niko nayo saa hii ndio Raila Odinga alikuwa nayo huko 1997 huko mwisho, wakati Raila Odinga alikuwa Raila, kwa fujo tupu. Naona mimi ikikuwa ya kwamba mtu anakuja na option B na C, ndugu yangu, revolution inaenda kuanza immediately, ambayo mimi mwenyewe nitakuwa captain ya hii revolution ya young generation, kwa sababu hakuna haja sisi tuumie then washachukua advantage na baba kuna huruma. Hiyo huruma ya baba tunamwambia aweke kitambo, kwa sababu juzi nilikuwa nasoma Biblia usiku, siendangi church kabisa, kwa sababu Ruto alinitoa kwa kanisa. Ndio alisema wale walipigia Raila Odinga kura, alisema kama alikuwa sijui Korea ama alikuwa wapi, alisema last election ilikuwa ya believers and non-believers. Sasa non-believers ilikuwa ni sisi watu wa Raila, then believers ni wale watu wa Kenya Kwanza. Sasa mimi niliona okay, mimi si believer, nikaachana na mambo ya church na nikaona mapastors wengi wanafollow Ruto sana. Inamaanisha sisi tushatolewa kwa kitabu ya Kenya. Mimi nikivuka Tanzania ndio naenda kanisa, but Kenya Ruto alishaninyang'anya Mungu, ako nayo. So mimi kitu nasema ni hii, kwa sababu hao watu wamezoea Raila Odinga, wanaona Raila Odinga ako na roho ya huruma, then tunataka kuweka youth wasikuwe na roho ya huruma. Wakati wa huruma, kwa sababu nilikuwa nasoma Biblia jana nikapata eti dhambi ni dhambi. Kama wale waliandika Biblia walikosea, sijui walisema mtu ameangalia bibi ya mtu hivi, na poleni kwa kutumia hiyo lugha, umeangalia bibi ya mtu hivi ukaona amebeba vizuri ukatamani, wewe ni the same na mtu ameua na mtu amefanya. Sasa kwa nini tukuwe na hiyo na dhambi ni moja? Unaona? So lazima tuweke roho ingine serious ndio Ruto ajue, kwa sababu Ruto wakina Chebukati na hizo na wao watu wengine walipea Ruto presidency kwa sababu zile vitu alifanya 2007 aliingiza watu uoga. Sasa kama presidency inachukuliwa ama revolution inaweza kuja Kenya hii kwa sababu ya kuuzia watu uoga, mimi Gaucho niko ready ku recruit youth ambayo wataweka uoga ili change ipatikane Kenya.
Okay, asante sana Ghetto President. Tuko na daitu hapa. Yufin, vipi? Jina la leo siwezi pronounce, unisamee tu.
Bernard, it's freedom is coming tomorrow.
Okay.
If I wrote it, if I wrote it, it would be too long, it won't fit.
Unajua mi
So Bernard,
sawa sawa. Thank you.
if freedom yetu, Bernard, it's very costly. And I want to first of all pass my condolences to the family of Wajackoyah. May the Lord grant them peace. And then to Gaucho, thank you very much because We didn't want any handshake whatsoever. So thank you. And then we'll pray for you. You know, the Ruto and Gachagua say they are praying, but you know, when you pray, you don't announce. So for us who are praying in silence, God will answer us in public. So nothing will happen to you. I believe prayer works. And so don't be shaken. This government must go home. The illegitimate government must go home. They give us what belongs to us. It is not Baba, it's not us who are fighting for Baba. It's Baba who is fighting for us. So we all have to join. We have to give him the hand that he needs. Even strong men cry when they're alone. So you may never know what Baba goes through when he's alone. But if we give him the support that he needs, if he sees that we also have the urge to let him be the president, he'll continue doing, and let him continue with the pace. We need these people out as soon as possible because we need the Kenya that our children's children will inherit. Thank you. I just wanted to encourage.
Asante sana. Freedom is coming tomorrow. Thank you so much. Nani aliinua mkono? Sister Roda, hebu tuone kama microphone yako imeanza kufanya kazi. Okay, pole pole Roda, inaonekana uko na mshikili hapo. Dickson, endelea.
Nilikuwa nauliza kama naweza changia. Mimi ni mtu wa barabara, nataka nianze safari.
Okay. Sawa sawa, changia changia mbio mbio tuende.
Yeah, Mr. Bernard, I've been watching you for years. Leo nilisema wacha niingie. Mtembei ndio na watch nikiendesha truck kweli kweli. I'm a truck driver. I'm in diaspora and I don't know how we're gonna do it. I want to be direct with you when you are having those like pay bill, kulipa bill, na mimi niwe nikichangia. So I don't know how I'll get you. This is my first time, but I'll be coming back in. But you are a hero. You do a very good job. Let me say, Mr. Gaucho, you're a hero. Leo, I watch you too. Thank you. Nimekusalimia Kevin. Freedom, I guess that means freedom. 5 254, Mr. Chaka, I watch you too. I like the way you contribute. Kenya na amani, I do. Roda, Roda, ile maombi yako na mimi niombee bana. Na mimi niombee. Mimi mtu wa barabara nahitaji maombi. Naendesha mashine kubwa. Okay. Ben, I don't know how to get through to you, but we'll find out. Mr. Gaucho, I also taongea na Ben aniambie vile sometimes handkerchief ya ile tear gas unaweza tumiwa. Si tear gas iko na inahitaji handkerchief. So I'll talk to Ben wherever it happens. Okay, let me nimkosoe Freedom alituma rambirambi kwa Wajackoyah, si Wajackoyah, ni huyu CS wa education. Alafu baba alinifurahisha jana, ndio nikasema wacha
Did I say Wajackoyah or Magoha?
You said Wajackoyah, but that's okay. That's okay. So
Thanks for the correction.
Thank you, no problem. I'm in, Mr. Ben. I'm family now. Today is my first time, but I'm not shy. However, nataka niingie kwa barabara, mimi nitajitoa, lakini nitasikiza. Chaka Mdume, good job. Na wale wengine wote wanakuchanga, Waambie tuko pamoja because we from the diaspora, this is where we get our news. Maybe I subscribe to the new channel, so I'm in both channels. So I love you both, all of you, Wakenya wote, sisi Wakenya, tupiganie nchi yetu. Baba, thank you, thank you.
Okay, thank you, thank you, Bwana Makori. And unaona on your right there is private chat. Kuna mahali pameandikwa private chat. Hapo ndio una drop namba yako, alafu mimi nitakutafuta namba yako ya WhatsApp.
Okay, I'll send you Yeah, na nitakutumia namba.
Ehe.
Alafu Gaucho nataka nimnunulie tu andika juu ya tear gas tu, si kitu kingine.
So, ukinipa namba ndio utapata hizo namba zingine zote zile unahitaji.
Sawa sawa.
Okay.
Chaka, good job. I love you both. Thank you.
All right. Aya, thank you so much. Now twende kwa mama yetu Amani. Kenya na Amani.
Mimi ni Amani kutoka kwa Waswahili. Let me pass my condolences to the CS Magoha. It was sad to hear that this morning. And after the struggle of our children on education, but God keep him, keep his soul in eternity. Thank you for his work. He did good job, and we can't forget that. Gaucho, nice to see you today. Oh, I say hi to everybody. That is Gaucho, Leo, Bernard. Sorry, I did that. Not deliberate. Kevin, my sister there. I don't know how I can pronounce that name. Huyu mwingine Wagame, different life. I don't know, different.
It's freedom, freedom.
Well, Some names, maybe they are French names or Germany names.
Freedom is coming.
I don't know. Chaka Mdume. Freedom is coming tomorrow. Okay, that's a very good thing to have this morning. Here, this is morning. It's nice. When you see people gather smiling, know that there are good news there. Si nyungu ya kuchoma watu, hiyo ni nyungu iko na chakula, watu wakule washibe na wafurahie. And that is the motto we have today. And if Gaucho, thank you so much. I can't say much, but I can just feel my heart very, very heavy. Thank you for all the work you do. It's our country that we love, that we are fighting for right now. And I'm sorry I'm going down, but I'll say all I can to my fellow Kenyans. Yes, wewe ni mteule na Mungu atakushika mkono na ako pamoja na wewe. Everywhere you go, there will be peace and you'll be surrounded with the angels, with the spirit that comes from God. Yote ni ya Mungu na tunaomba tukuone maisha yako yote. Yeah. It's not time to waste. Ni juhudi ya kuongea on behalf of the voiceless. You're doing great work, Gaucho. It's sad to hear that they have started taking advantage of your good work. Lakini hata hivyo ulienda ukafika huko, ni Mungu mwenyewe.
Tunaomba uwe na nguvu zote, usirudi nyuma. Tuko nyuma yako. And we pray for you that you're gonna have the strength that takes for you to go wherever you want to go. Kenya is ours. Gaucho, you are not limited. Moja. Kwa hivyo wewe ni mmoja among the many. So we pray for you. You get the much strength to take over this war. It's strong, but it takes and for tutakuombea kila siku. So it's not an easy journey, but take it easy and God will show you the way. Thank you so much for volunteering to save our country. Now, my question, Gaucho, you're going other places. Are there people managing your way wherever you are going? Are there people with you just to see what you are doing? That's my question. And hoping everything will go well. Thank you so much, Gaucho, and nice to see you.
Mr. President, you can respond.
Okay. First, mama usijali na ama wale wanaona hii kitu na wale wanafeel ile kitu nafeel. Kitu ya kwanza, hiyo swali ambayo umeuliza, mimi naamini Mungu ako na mimi. Mimi naamini Mungu ako na mimi kwa sababu mahali nimetoka ni mbali kuliko mahali naenda. Mimi ndo ni grow nifike mahali nimefika ni Mungu, kwa sababu ukipiga hesabu baba yangu 92 alikufa 92, mama yangu 99. Nairobi nilikuja bila kuletwa na mtu. Mimi hutembeanga hata saa hii nimekuja usiku. After hiyo nimetoka Central nikaenda kumeet vijana wengine Dandora, nikaingia Roma kidogo na natembea tu peke yangu. Kwa sababu gani? Mam, family ya Raila Odinga nimefanya nikuwe hai mpaka leo. Mi ningeuliwa miaka kama sasa, nafikiri ningeshamaliza miaka 9 ama 10 na kitu kwa kaburi. Na ule msichana yake ambaye anaitwa Rosemary Odinga, ule alipata shida ya tumor. Ukiangalia interview yenye nilifanya na Jalango, huyo msichana ndiye alifanya ni survive kwa sababu nilikuwa niuliwe. Juu wale vijana nilikuwa nashinda nao tukicheza ball, wengi hawako, walipigwa risasi. So mam, watu wanajudge hata vijana ambao wanafanya crime kama hawajaikaa close na hao. Wanajudge madem wale wanajiuza kama hawajakaa close na hao. Ile generation yetu ilikuwa ni watu wakuwa wamepotelea pombe kama saa hii. Sasa hivi vijana wengi Ruto na former President Uhuru Kenyatta wali invest kwa intelligent na maaskari kuliko kuinvest kwa kazi kwa vijana. That's why wengi ambao mnajiita mko diaspora, wengi walikimbia wakaenda kwa nchi ya Arabu. Mtu anaona kila siku watu wanaumizwa nchi ya Arabu na wanaenda kuliko akufe hapa Afrika ama akufie Kenya. So mimi niko na hiyo ni kitu huniuma sana, kwa sababu sasa hivi vijana wengi wamepotelea pombe. Nyinyi ukienda Muruma wapi, kijana anaanza kukunywa asubuhi, anaanza muguka asubuhi, kwa sababu government hawapei hopes. So hii vita si vita ya Raila Odinga. Raila Odinga amepigana mahali amefika, na hata niliambia ndugu yangu Babu kama tuko airport, ni sisi na nyinyi na wengine ambao wanakuja. So hii vita mimi najaribu kusaidiana na babu upande ya vijana, but hata nilimwambia baba iko mahali ikifika, na mimi nasema, hata niliambia babu juzi, Mungu anajua kwa nini ananinyima pesa.
Mungu anajua sababu gani ananyima Gaucho pesa, kwa sababu mi kama ningekuwa na pesa kufanya vijana Kenya hii wajue nini wanataka, kwa sababu hii mambo ya Kenya kupata kazi hata ya hoteli ya ngiri 5 ama ngiri 6 ni unajua nani na uko na nini. Hiyo ndio Kenya ambayo tunaishi. Hasa mtu mama yake anauza huko mboga, anauza chang'aa, ajui mtu hata kazi mtaani kama ajui chief. That's why unapatanga wasichana wengi, ukipata msichana wako ni mrembo na amebeba nyuma vizuri, akipata keso kazi na hujaongana na ujui mtu huko, ujue either ameenda na supervisor ama manager, na huyu manager ameenda na watu ngapi? Inabaki in Kenya wasichana wanagopa mimba kuliko ukimwi, wana protect mimba kuliko ukimwi. Kenya rate ya vijana kukufa ni iko juu kuliko wazee. Last ilikuwa 2000 and 2020, 2020, 2021 nilishikwa hii kesi ya ndio nikuwe president, niliwekelewa kesi ya robbery, nikawekwa, nikapigwa bond ya 600, nikakaa wiki moja ndani industrial area. Nikikuwa ndani nikitembea, age ya kuanzia 12 years to 19 ama 22 ni robbery stroke 2. Age ya 40, 47 kwenda juu wazee ni rape. Inamaanisha hao wazee wameshiba, sasa ni kushika watu na nguvu juu hao wameshiba. Hao vijana wengine ni kurisk. So mam, hii kitu is not about Raila Odinga, is about hata nyinyi ambayo mko nje, wale wako huko nje mnatuombea, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ako na sababu ya kila mtu na siku kila mtu atakufa. Ndio maana nimesema mimi natembeanga, watu wananiambianga saa hii, nilikuwa na vijana wengine wananiambia, "Gaucho, saa hii unafaa ukuwe na gari, ufai kunini." Juu mimi saa zingine na move na pikipiki. Mimi naamini ya kwamba mam, tukishikana na nyinyi tutafika na hii Kenya itakombolewa. Tuna lazima tusukume baba na tumsukume, na lazima tusukume hii nchi ili tubadilishe hii nchi without kuangalia tribe, kwa sababu tuligawanishwa na wazungu wakati walitoka hapa wakatuweka ya kwamba wewe ukiona hata Mkikuyu ako na akili mzuri aje, ako na ajenda mzuri aje, unamuona kama mwizi. Mjaluo hata akikuwa na ajenda mzuri aje, unamuona kama kee na mtu anapenda vita ya mawe. Mkisii akikuwa na ajenda mzuri aje, unamuona kama mchawi. Mkamba akiona ako na akili mzuri aje, unamuona kama muoga. Mluhya akikuwa na akili mzuri aje, unamuona kama watchman na mtu anapenda kukula. The day tuta realize ya kwamba hao watu walitudivide na culture zetu, then turudi kwa nini yetu, senses zetu, lazima hii nchi tukomboe. So kukufa ni kitu iko mama, na kunanga kufariki na kukufa. Ukikufa na mtu amefariki ni moja, itatangazwa nani alifariki, atarudi, nani alikufa ameenda kabisa. Hapana, kufariki na kukufa na kitu iko mama. So hiyo siongeangi hata si discussing. Mimi nakaa karibu na barabara, nazunguka na pikipiki, mi niko tu sawa. Siku moja ikipangwa imepangwa, lakini bado na insist, ukikufa utakumbukwa na nini? Hiyo ndio ya maana.
Okay, asante sana Mr. President for that passionate response. Ningependa kushukuru kila mmoja, wale ambao mnaendelea kukaribishana, tafadhali tuendelee kukaribishana, na kama huja subscribe kwa Sound Candid Talk, fanya hivyo tafadhali. Hiyo namba inasonga very slow, ati ndio tuko 672 na tulianza na 60 something, so let's move faster please. If you haven't subscribed, do so, and then I'm going to open the floor kama kuna swali kwa Mr. President. Yes, Mbacha. Unmute, unmute. The mic is beside your name on the screen.
Has it been unmuted?
It's now okay. Go ahead. Ask your question.
Okay, I don't want to ask a question. I want to contribute, then ask a question thereafter. Mimi nime Mimi ni Mkenya lakini naishi Tanzania. Napenda Kenya. Lakini tabia ya Kenya inanifanya nichukie Kenya. Sio kuchukia Wakenya, lakini kuchukia Wakenya wa kwanza. Najua watu kama Mr. Gaucho, hao ni Wakenya wa mwisho. Kuna Wakenya wa kwanza, kuna Mkenya wa pili, kuna Mkenya wa tatu na kuna Wakenya wa mwisho ambao ndio wanadanganywa kwamba hao ni hustlers. Ukweli ni kwamba wangejua maana ya hustlers, hawangekubali waitwe hustlers. Wakati mtoto mdogo ambao ni mtoto wa rais anatembea kila mahali, anadanganya watu kwamba anagawa chakula, wakati anafanya kwa niaba ya babake. Dear Kenyans, Kenya is yours. Kenya is ours. Kenya is not for Ruto. Kenya is not for Raila Odinga. Kenya is for ours. Raila is in front fighting for all Kenyans. Yesterday, I listened to some of the argument that people are making through this your channel. I was surprised. When Raila was fighting sometimes back, had not even been born. But now, even those who were by then were nothing. They could not talk. They are today abusing Raila. They are today abusing one of the persons whom should be considered as a freedom fighter in Kenya. Tufanye nini sisi? Tuunganeni. Lenin alisema, do not fear. Not Lenin. Lenin alisema kwamba we should not, when the yoke is on our neck, we should think on how we can remove that yoke. Right now, there is a yoke on our necks. Everybody is paying tax which is beyond tax. They are overtaxed. December, I was in Kenya, in Migori. I saw how people are living. You know, Kenya, in Kenya, they are proud. They are saying that Kenya is a developed country when compared to other countries in East Africa. But let me tell you, Kenya is one of the worst country in East Africa. It is our responsibility to make Kenya better. Gentleman Gaucho, you are of my age. I love what you are doing. I would have done it. You know, when I was young, I went to Edio to look for the school fee. I was chased away because I did not have my father, neither did I have my mother. Lakini nilikutana na jamaa moja ambaye alikubali kunisaidia. Alinisaidia nikasoma, nikasoma nikamaliza form 4 Kenya, nikaja Tanzania nikamaliza form 6, nikaenda chuo kikuu. Sasa hivi mimi ni mtu Afrika Mashariki, sitaki kusema ni nani, kwa sababu even leaves have got ears and mouths, they can talk. But I don't fear that. Thank you for what you are doing. Continue to fight for Kenya. We are ready to join you. We are ready to join you in doing anything which is possible to save Kenya from the tyranny of those who think they are better than others. You know, when we were learning, I happened to read a book known as, I cannot recall, but there was a topic by the name, Whom Do You Know? When you go to the hospital, you will be asked, whom do you know for you to be treated? That is what is going on in Kenya up to now in this century, when we should not consider ourselves as a superior tribe. May God bless, may God rest the soul of Magoha in eternal peace. God will decide where to rest him. Thank you for what you are doing. We are ready to accompany you.
We are even breathing fire where we are. You know, sometimes when you tell a Tanzanian that you are a Kenya, they will think of tribalism in Kenya. This is also a shame, a shame to Kenya, because countries like Tanzania, there is no tribalism at all. People talk as brothers. Somebody can walk right from the corner of Tanzania, Shirati, going up to Mtwara without being considered of his tribe. He goes and whenever he meets his fellow Tanzanians, he calls them brothers. But with us, I will ask the ghetto, where do you come from? Which tribe do you belong? Does that matter in this century? Bernard, how do you feel when, for example, you pronounce yourself either as a Kisii or as a Luo or as any other? How do you feel? There is no pride in that. The pride is we are all human beings and we can create one country and consider our diversity as a means of development.
Okay, thank you, thank you, thank you, Mr.
Thank you.
Mbacha.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Endeleeni na safari, a luta continua.
Thank you, thank you, asante sana. Ujumbe umefika, Wakenya wamekusikiliza. Alafu jukumu liko mabegani mwetu sote. Kama vile nchi inalisha kila Mkenya, hii nchi ni jukumu la kila Mkenya. Wale ambao ni wachanga, ni jukumu letu kama wazazi kuwalinda na kuwatengenezea a future that is worthy them as our children. And so let's take the responsibility. Mute your mic, everybody, please. And I have always insisted, please, let's dress up for the show. It is against the YouTube rules if we come here anyhow. Our channel was penalized just last 2 weeks ago, and we don't want that happening. So please, let's all be on the lookout and ensure that we adhere to the rules. Children are not allowed in adults programs like this. If we are going to have children in our show, number one, we have to indicate that this is a children's channel or the channel is open for the children. If we don't do that, we are violating the rules. And then if you're going to do adult stuff, we should apply. So let's not mix the two. Asante sana. Naomba hivi. Yes, are you stretching, Mr. Martin?
No, I'm not stretching. I wanted to give a comment if I'm allowed by the chair, sir.
Okay, one moment, I'm coming to you. Yes, Mr. Chaga. Chaga, ulikuwa unasemaje?
Mimi kwanza ni furaha leo kuweza kuzungumza na Gaucho live. Hilo kwanza limenipa moyo juu nilikuwa ninamfuatilia zaidi katika Bunge la Wananchi. Kwa hiyo kwanza nikusalimie brother Gaucho. Mimi ni Chaka, niko Coast, but ni miongoni mwa fans wako. Kile mnafanya kwenye Bunge la Wananchi huwa sikosi kuangalia on daily basis. Na vile vile nikutie moyo, nikwambie, unapokusudia jambo basi Mungu huangaza hiyo njia. Na brother, usiwe na wasiwasi, pigania pale Mungu atakuwezesha, ili mradi unapigania kwa sababu si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya taifa. Hongera na nikutie nguvu brother. I wish ungekuwa karibu na huku kwetu tukazungumza vizuri, kwa sababu roho ulionayo ni sawia na roho iliyo na Chaka hapa. Ni vile tu niko mbali na jinsi ya kufika city inakuwa ngumu kidogo, but hizi ndio roho ambazo sisi hatuogopi panapokuwa na uovu. Hatuogopi kusema kwa sababu tunaamini kwamba Mungu katupa sauti Mungu katupa akili, Mungu katupa na maarifa. Kwa hiyo usitikisike wala usibabaishwe, wacha wakuite, lakini haki siku zote haizami, na asiye mtu ana Mungu, brother. Kwa mimi kwangu ni kukutia moyo na kukupa hongera. Sisi wenye tuko huku bado still tuko kwako, tunakufuatilia. Wacha wafanye kile watafanya, pengine kama watajaliwa na kufanya, but naamini ndoto yako ambayo umeazimia haitafichika hivyo. Tuko nyuma yako brother, na nakusupport kabisa kile ambacho unakifanya. Kwa hivyo langu tu lilikuwa nizungumze na wewe na nikupe hiyo roho, simama pale pale ulipo, wala usitingishike kabisa, maana hauko peke yako, tupo.
Okay.
Asante brother.
Okay, thank you, Chaga. Thank you. I want us to move with speed. Yes, Martin?
Thank you very much. So my name is Martin. Eh? Kwanza nimefurahi sana kuona Gaucho na wenzake. I live in London, actually, United Kingdom, and when I look at or listen to some of the things that we see on social media, I, as a youth of Kenya, I'm a Kenyan, huwa nasikia huzuni sana because as youths we are not being guided on the right path. Okay? Ndaongea kwa ukweli niseme kwa mfano in the past election I didn't vote. Why? Because there was no worth opponent. Hakukuwa na mtu ambaye alifaa. Yani Kenya tumefika mahali, look at mahali kama United Kingdom right now, our prime minister is of Indian origin, okay? Na amechaguliwa na watu ambao, you can imagine this person came to this country, amepatiwa kura na watu, you know, watu ambao si wao, hawamjui, okay? Look at a place like America. Americans chose Obama ambaye si mtu wa kwao, and that's the problem that we have in Kenya. Okay? Mimi nitakuja hapa nianze kuongea about Ruto ama nianze kuongea about Raila just because labda ni mtu. When are we going to be talking about someone who's not these people wenye wamekuwa hapo kwa miaka na miaka? Okay? There's a thing of kama mambo ya ushuru. Okay? Taxes, let me tell you, in UK we are heavily taxed. Heavily taxed because it's from the taxes that we are able to develop the country. Leo tuangalie, angalieni the report that came today from Kenya. Ikasema right now we are getting more money even than what we used to get by exporting coffee and tea from the people who live in diaspora. Okay, kwa sababu the taxes that we are paying ni mingi. Kulipa tax ni kujitegemea. Sisemi tax iwe mingi, but taxes, hakuna vile tunaweza epuka tax. And the only way we can be able to jiendeleza kama Wakenya ni kutoka kwa hii ukabila na maneno ambayo hayafai. Because I am a Kikuyu, for example. We have had three presidents who have been Kikuyu, but as a Kikuyu, as an individual, kama mimi Martin, none of them amenisaidia mimi mwenyewe. I've been able to, zile policies ambazo wanatoa, watatoa, wakiamua mkate itakuwa 100 bob, haitakuwa 100 bob kwa mtu mmoja ama watu wawili, itakuwa 100 bob kwa kila mtu. So mimi, what I would actually urge guys like Gaucho, let us focus our energies in fueling a leader who's actually worth being fueled. Watu ambao, let us have a revolutionary leader who can be able to actually atutoe mahali ambapo Kenya iko. It's actually very, very sad, eh? So that is what my comment would actually be. Asanteni.
Kwa Martin ambao ni ndugu yangu na kijana mwenzangu. Watu wengi huniuliza, hata iko, I think iko Ni kama 2-3 months hivi, kwa mama fulani alipigia akaniambia, iko mama alinipigia kutoka nje na iko jamaa pia ambao ni politician pia, si ni ako hapo katikati. Aliniambia, "Gaucho, sasa uko na influence, vijana wanakusikiza, kwa nini usianze political party yako?" Niliona yenyewe uko na idea, but nataka kuwakumbusha tu kitu kidogo ya kwamba mimi nimelearn vitu mingi sana kutoka kwa Julius Malema na nimelearn vitu mingi sana kwa Bobi Wine wa Uganda. Julius Malema alinyenyekea kina Thabo Mbeki na kina Zuma na kina Ramaphosa chini, na akatumia group ya kina Winnie Mandela ndio alimleta na akampea youth leader wa hiyo party, then akajibuild kama anaimba wimbo ya wale. Sasa ile alishajua ya kwamba ako na mzizi ndani ya South Africa na vijana wanamsikiza nje, ako na watu kama nyinyi ambao wako diaspora nini, wanaweza muamini na pesa zao, then akaanza kwa face sasa, kuwapiga serious. Juu aliona ya kwamba hapa kuna mabadiliko, then akamove akatoka. Sasa hivi vile tunaongea, wale watu wamepiga hesabu ya kwamba wakiwacha Julius Malema nje na ile party yake, anaweza kosa kukuwa president miaka 15 ambazo zinakuja ama 20, but hiyo chama yake itakuja kumaliza ruling party. So sasa hivi wanataka rudi, na akakuja akatumia ile alitumika, Ramaphosa alimtumia kupiga Zuma mpaka akatoa Zuma, unaona? So iko time unanyenyekea mahali, imaanishi ya kwamba policy yote ya hiyo ni nini ni sawa, but huyu ni baba yako. Unakaa kwanza kwa Wajaluo, unakaa kwa boma ya baba yako, akienda kutoa mbegu lazima kae na mama yako ndiye atoe sign ya kwamba alishakuwa sasa uko na right, kama bado uko kwa boma yake, kuenda kulima na kuweka mbegu kwa mchanga hiyo, kama bado uko kwa baba yako. Ukifanya blunder kwa boma yake utahara. Na kulendea kwa Bobi Wine ambayo ni jirani yetu Uganda. Bobi Wine ameimbia Museveni for more than 30 to 25 years. Yeye na Bebe Cool na Chameleone wakiimbia Museveni, wakipiga Besigye. Ni ile tu huwezi jua kama Besigye alikuwa anatafuta president wa Uganda ama alikuwa anatafuta bibi yake ama ni girlfriend yake, kwa sababu yeye alikuwa daktari ya Museveni na Museveni akapita na huo mrembo wake. So hatujui kama wana Uganda walikuwa wanasaidia Besigye kutafuta bibi yake arudi ama girlfriend yake arudi kutoka kwa Museveni, ama alikuwa na nia kweli ya kupigania wa Uganda. After Bobi Wine kukaa na Museveni akimwimbia yeye na Bebe Cool na Chameleone, akishajua ya kwamba amejenga mzizi, then alitoka na akajoin upinzani ambayo ni Besigye. Akaonyesha Besigye ya kwamba mimi nataka nikusaidie kuinfluence vijana, then nikuje na people power within hiyo chama ya Besigye, then tukuje to face Museveni. Kufika mbele, vijana waliambia Besigye, tumejaribu lakini sasa wewe kaa kando, wacha tusukume huyu jamaa. So mimi nimelearn vitu mingi kwa Raila. Bro yangu ambaye amesema ya kwamba tusilete mtu mwingine. Nimelearn vitu mingi kutoka kwa Raila. Raila amerisk. Watu wawili ya Kenya hii ambayo washawahi risk vitu, hakuna mwanasiasa anaweza risk. Na hiyo niliambia hata rafiki yangu Babu Owino ya kwamba bro, kama unataka kweli kweli, kama mtu yote anaweza sema Raila Odinga ameisha, mtu aniletee mtu mmoja a resign kutoka kwa chama ya ODM, then ite uchaguzi kwa constituency yako ama constituency yote na chama yako ya mapera ama miwa. Ukiwin, then mimi Gaucho na join hiyo chama na nasema ya kwamba we chukua kingpin ya Luo. Wale washa risk Kenya hii ni Matiba na Raila Odinga peke yake. Matiba after election ya 92 alisema mimi nimerigiwa, Na juu nimerigiwa, sitaki salary yangu ya miaka 5 kutoka parliament. Nani anaweza hiyo kitu sahihi kwa hao wabunge wako? Iko. Raila Odinga amediffer na Wamalwa Kijana, akasema Wamalwa Kijana hawezi kuwa kiongozi wangu kwa sababu ni leaderless, planless, mpangoless, mimi sifuati Wamalwa Kijana. Aka resign kutoka Ford Kenya na akaita by election na Leakey, kama Moi amesimamisha Leakey mzungu hapa Lang'ata, na akaface hao wanaume na akashinda na NDP. Anapiga kelele peke yake parliament kama wazimu na ako peke yake. Iko mbunge anaweza resign leo arudi by election na chama mapera ama ya samaki? Iko a risk. So mimi iko vitu bado na nimelearn kwa Raila Odinga, but kwa hapo chini yake kulearn hiyo nini yake lazima, although saa zingine lugha, unajua iko kitu nilikuwa najaribu, ni vile sahii afadhali niko close na yeye, iko vitu naweza mpigia simu ashike, nimwambie hii baba, hii usiseme, hii uachana nayo, asikize. Lakini wakati wa campaign iko vitu hangesikia, kwa sababu Baba Raila Odinga si mtu mbaya. Iko watu wengine wanakuwa close na yeye hapo, na si makosa yake. Hata ukisoma Biblia, wakina Petro walikuwa wanakataa watu wengine Yesu Kristo asiguse watibike. So hii mambo ya ubaya ilianza kitambo, wale wanazungukanga watu, unaona. So iko lugha ambayo baba alikosa kwa campaign ya last ya vijana, hii generation ambayo inajiita Mbogi Genje, kwa sababu unapata aje, vijana wengi hawapewi platform ya kuongea. Ikifika ni Junet Mohamed, Mbadi, nani, hii generation nyingine hii ambayo inasemangi tambuangwi, wapangwangwi, wanataka lugha ya watu kama Gaucho ndio waongeleshe, kwa sababu wanaelewa hiyo lugha yao. Kwa sababu gani? Kwa nini hao vijana wanasemanga wapangwangwi ni watambuangwi? Kwa sababu unapata huyu kijana mama yake amemzaa na 15 ama 13 ama 14 years. Mama akifika 29 years, huyu mtoto wake ako na miaka ngapi? Inamaanisha wote wako kwa age ya Mbogi Genje. Na kwa hiyo nyumba ya mama yake ambao ni single mother, kila mwanaume akiingia kwa hiyo nyumba ya mama yake, akiuliza mama, "Huyu ni nani?" Mama yake anamwambia, "Huyu ni uncle." Huyu ni nani? Huyu ni uncle. Huyu ni nani? Huyu ni uncle. Yeye ameishi akijua tu mauncle, hajui baba. Ndio maana wanasemanga hao watambuangwi, wapangwangwi, na tena hao watambui, kwa sababu huu mtu hatambui mpaka baba yake. So hii generation ni generation ambayo watu kuleta revolution Kenya si ngumu, kwa sababu hao vijana kama wajui baba yao, wanataka mtu anataka kuongea lugha ambayo itawasaidia kesho. Wamechoka. Hata ukiambia sasa hivi vijana wa Kenya mambo ya education waelewi, wanataka mambo ya kazi. Vijana wanaumia. So mimi nataka nikwambie bro, niko hapo kwa sababu nina sababu na iko vitu na learn kwanza, kwa sababu bado mahali niko na vitu mtu na learn vitu kutoka kwake ni huyu Raila Odinga. Na nawaambia hapa, iko nini, nilikuwa naona documentary ya nani, ya Muhammad Ali ambaye alikuwa boxer US. Dakika ya mwisho alipigwa vibaya sana na jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, na hiyo kitu iliuma Mike Tyson. Aliona hiyo kitu kama ako na umri ndogo ndiye anakuja. Ule jamaa alipiga Muhammad Ali vibaya. Nani alisema hivi? Tyson alienda kwa ule mama alikuwa anaishi na yeye, akasema, "Mimi nataka mnipeleke nione Muhammad Ali." Alijaribu na akafikia Muhammad Ali. Najua alikuwa anapenda Muhammad Ali sana, juu Muhammad Ali vita alishinda, alishinda vita mingi sana ya nje ya ring kuliko ya ring. Juu alikuwa anapigania right ya blacks. So alishinda vita mingi sana nje kuliko ya ring. Aliambia Muhammad Ali, "Mimi nitakuja kukurivenjia." 8 years later alipatana na ule jamaa, alimpiga deadly. Leo hii Raila Odinga akikosa hao watu wamfrustrate mpaka aende mpaka wapi? Nawaambia hapa ya kwamba tutakuja kuirevenge, na tuta revenge ubaya, tuta revenge la kwamba wale watu wajulikani, wale vijana wa mama yao wanauza mboga, watakuja kulala kwa hiyo State House. Whether wako na kizungu nusu, watakuja kukopesha nyinyi kizungu ili waongee nao na hao watu wanajifanya eti hao ndo na control world. Yeah. So bro, bado niko hapo na sababu.
Okay, asante sana Mr. President for the response. Now let's do this. Let's do this. I want the conversation to move. Gaucho unasalimiwa na Mato, anatuma salamu zake hapo kwa comments. Alafu nashukuru wale ambao mnatoa comments. Kuna wale ambao they are hell bent to twist the conversation. I would also want to respond to Martin. He seems to have a mindset that the Kenya election did not have an opponent. Against who? Based on what? You know, kuna vile watu wanajibeba and then they seem to think that Raila Odinga is irrelevant or Raila Odinga is insignificant. From where I sit, there is nobody who can tell you or talk about Kenyan politics without mentioning Raila Odinga. It's not possible as things stand now. And he has kept that record for ages. So if you think that William Ruto was something against Raila Odinga, he wasn't. And he still isn't. President hapa ametoa challenge mzuri ambayo nilitoa hapa jana. Okay? Kama William Ruto aliwin hii election vizuri, okay? Na ana umaarufu wa kutosha katika hii nchi, ako na support ya kutosha, aresign saa hii. 3 months turudi kwa election. Yule anapata kura nyingi akuwe rais. Sio story ya kusumbuana hapa. So if you think that you have the capacity and you can challenge Raila Odinga in terms of national wide support and mass support, no problem, tukutane kwa ring. Lakini wewe unaogopa ring mpaka unaenda kuiba Chebukati, unamwambia kwamba kuna watu wamepanga kumuua, asipokufanya rais watamuua. Wewe unaenda kutishia Chebukati, alafu una turn around unasema kuna watu walikuwa wamepanga kuua Chebukati, na ni wewe mwenyewe. So lazima tuambiane ukweli katika hii nchi, and then when we avoid to look at things critically, we only end up enslaving ourselves with our narrow-mindedness. The truth is this country is in a bad shape, and is in a bad shape because watu wamezuia uchaguzi wetu kutupatia viongozi. Wanakwenda huko wana poison uchaguzi wetu, wanafanya ile watu wamechagua wanapindua. Then they come to blame us. I don't believe that Raila Odinga did not get enough votes to become president. Hata bila campaign, bila kuongelesha vijana na wazee, hakuna mtu mwenye akili timamu ataenda kwa booth achague, walisema ni nani? Washosho na nani? Hakuna. Ndio hizo kura zinatokana kwa hizo za dossier, okay? Hizo za whistleblower za Mount Kenya. Hakuna mtu alienda, iwe Nyeri, iwe Kiambu, iwe Kirinyaga, iwe Nyandarua, mwenye mature person, mwenye familia achague Washosho na nini. No, it was a lie. And that lie is what is sending shivers in the back of most of the people. Sahi hawataki server iguzwe, wanasema portal ni server. So portal ni server, so na portal imefunguliwa. Alafu hey, wajinga waliisha Kenya. Saa hii lazima kieleweke. So hakuna kudanganyana. Asante. Naomba hivi, Bwana Mbacha, nakupatia nusu dakika. Bwana Mbacha, your gadget is failing. Sorry, sorry. Talk to your gadget properly. It will adhere. Rhoda, has your gadget collaborated? So, samahani, samahani. Sasa Rhoda, kama unanisikia, fanya hivi, okay? Umeniambia unatumia laptop, okay? Nataka ufanye hivi. Katika hiyo screen, kuna mahali pa settings, Okay, imeandikwa settings. Utaklik hapo kwa settings. Alright? Alafu itakuonyesha mahali pa audio, pa video, pa virtual, okay? Ukiliki hapo mahali pa audio, alafu uchague mic. Ni kama hujachagua mic, that is why unatumia ile mic unaongelea ndani, si ile iko kwa StreamYard. So uchague ile mic inafanya and it will work. So give it a try, it will work. Unaweza toka alafu set, ama ukiwa tu hapo, go to the settings, go to audio, then choose the mic. Uchukue ile mic ya laptop, wacha ile mic nyingine ambayo imechaguliwa tayari na StreamYard. Ukishachagua audio itaingia. Thank you. Yes, Mr. Mbacha, has it accepted?
Me now?
Yes, you have come.
Thank you.
Good, good.
Thank you so much.
Sasa utume tuition fee.
Thank you, thank you, thank you. You know, this is my first time to use the laptop because my telephone, I have problem with some my telephone. So thank you so much to see my brother Gaucho, Ghetto President. It's amazing. You are doing a great job. We are really humble, especially me, I'm humble. You are fighting for a country and you are fighting for Africa. You are representing Africa. You remember that? Whole world, dunia yote zima wanakuona ile kazi unafanya. You are doing amazing. Unatufightia demokrasi yetu, kuonyesha vile unapenda nchi yetu na vile you are standing. You are represent, kwa sababu this problem of tribalism, it's whole Africa. Whole Africa. Si Kenya tu. Tribalism, it's whole Africa. Ndio unaonanga kuna kuanga na madikteta wana take advantage. Kwa sababu kuna makabila zingine wanafikiria about tribalism all the time, tribalism, wanatesa watu wengine. I'm against that. I'm against tribal. Hata nikiwa hapa mimi naombea whole Africa. Ati tribe iishe. Na si all Africa, whole world. Dictatorship must bow. Iishe kabisa, kwa sababu tunataka dunia zote watu wakae na nini, na democracy, na nini, na devolutions, na constitutions. Ati wewe ukiwin vile watu wamepiga kura zinahesabiwa vile umepigana, si watu wengine wanaibia watu innocent. Kama mtu kama Raila Odinga ni mtu ameibiwa kura all the time. You remember 2017 what happened? Walimuibia kura na akanyamaza tu, na akaenda kotini na akawin tena, wakarudia ya nini. Sasa hiyo ni kitu obvious. Na ni huyo nini, huyo jamaa Chebukati. So our country, we don't want such kind of mess. Ati watu wengine wanatake advantage kwa kabila hii, ati nini, ati nini, ati wenye nini. Kwa nini? Kwani baba hawezi? Baba amepigania nchi yetu. Umeongea vizuri sana. Matiba wamepigania sana na baba. Mimi kitu kile nimekuwa very disappointment na unajua mimi nimetoka nini, nimezaliwa huko Kiambu County. Mimi member wetu wa parliament alikuwa anaitwa Paul Muite. I was expecting him because they were fighting together. Walikuwa na fight na Moi those days, na Raila na Matiba. Those people I was expecting they will not support people like Ruto. Ruto ni mtu ako na bad name, ni mtu yani ako na psychology problem. Yeye anakuanga na psychology, mtu hawezi kaa peke yake. Ako na psychology. You know, unajua mimi kama mimi nakaa Europe, huku Europe ukiwa na diagnose yoyote, ukiwa na psychopath, ukiwa na anything, yani serikali yako inakusaidia. Unaona, si kama Kenya ukiwa na psychopath. Psychopath ni ukiwa ati you cannot feelings, you don't have feelings about others. Sasa yeye hakuna, nobody cares. Ndio maana hivi Ruto anafanyanga si kitu ati ni nini, pengine childhood yake ali abuse na babake ama school bully, ndio maana hiyo hasira anakuanga nayo kila siku. Hapendi, yeye mwenyewe ni selfish, yani he doesn't see the goodness, anachukia nchi yetu, anachukia watu, you know, si positive. Unaona, kama mimi naonaga watu whole world, na mimi nakuanga positive. Unaona kama wewe, mimi nikikuona uso yako, unakaa mtu ametoka nini, Congo. I know one guy from Congo, he looked like you even. Unakaa mtu wa kutoka Congo, hukai kama Mkenya. So uko international. So that's why I'm telling you, you are representing Africa.
So the way you are doing, whole world they see you na Afrika zima, na tunakuona ile kazi unafightia Africa. Vile unaenda na huo bunge la wananchi, you are doing amazing job. Kazi mzuri sana kutupigania. Una sweat kutupigania hiyo katiba yetu, unasimamia na kupigania, kwa sababu sisi baba anatupigania na sisi tunamsupport, tuko side yake, kwa sababu tukiwa tuko side ya baba, ni nani atakuwa ni tumsupport? Mimi nakuanga ni mimi nimesimama, mimi unajua kama familia, mimi na sister yangu tunapenda Raila sana, na ni my niece walifight, sister yangu aliambia alivote kwa ODM na my niece, na hizo kura zao zikuka, na ni watu wengine sana wa Kiambu walivotia Raila. It's really hurt me kama huyo kipara anaiba, Ruto anaiba innocent. Unajua baba is very innocent, but ni mtu ako na roho mzuri, ni mtu yani baba ananga shida na mtu, ni mtu yani yeye anapenda, he is positive, ni mtu anapenda yani, you know, anaga mashida na mtu, lakini huyu jamaa anakuja nchi yetu anaharibu kila kitu, ataki nini, ataki maendeleo, aoni watu vile wanateseka. He doesn't care. He's a selfish. We don't want selfish in Africa. We want a president who love his own country, who ana present nchi yetu, akida pahali nasema, lakini huyu jamaa hana shida na sisi, he doesn't care. Ana feelings, ana feelings za watu, ana feelings za kijana. Afikiri kazi yake tu ni kwenda makanisa huko na nini hizo sijui ni nini, sijui kama ni kanisa la na watu kama Gachagua.
Sawa sawa, Rhoda. Rhoda, thank you, thank you. Hiyo achia hapo. Tutaendelea baadaye. Siwe tuko nawe mpaka station tufunge. Asante, lakini asante kwa mchango wako. Asante. Nani huyu? Little Mose anasema, "How can I join?" Kuna link hapo inaitwa streamyard.com. Okay, una click kwa hiyo link, then you allow StreamYard to configure for you the camera as well as the audio, utajipata kwa studio. That is kama studio haijajaa. Studio inaweza beba watu 10 tu peke yake. So ukiclick ikwambie the studio is full, you keep trying until you get in. That is how to get in. So the link we are sharing, your StreamYard. I can see you are watching from YouTube. You click on that YouTube version, then be able to guide yourself into the studio. Thank you, everybody. And then nani huyu? Nani anase, there was somebody here I need to respond to. Ni Sylvester amesema, Chebukati amesema server imezimwa. Ni portal, sio server. Ni portal walizima kwa sababu ati walishindwa kulipa rent ya firewall. Firewall zinanunuliwanga tu mara moja, kwani inalipwa ni watchman wa G4. Chebukati ni hatari sana. But all the same, the server is intact. Eh? It's just like the backup for your SMSs and all that. They are kept as long as your gadget exists. I mean, iwe imezima ama iwe imewashwa, the information remains intact. And that is why Baba is talking about forensic audit. Inamaanisha when we go into the server, nobody can alter what is in the server. That's why wanatengeneza subsidiary kama hiyo portal. Okay, and then in between the server and the portal, hapo ndio corruption inafanyika. Wizi wa kura haufanyiki nini, kura zikitoka kwa polling station zote zinaingia kwa server, lakini kwa sababu wanataka kumoderate, wajue wanataka mtu fulani awin, na ile mtu amewin kwa server hawamtaki awin, so matokeo ile iko kwa server inawekwa kando, wana create hii yao in between, they sabotage. So that portal, public portal ile walisema was visited by 300 million people, hiyo ndio wamezima kwa sababu hawezi kulipia the firewall to protect the information from being altered. But that information there is questionable because it was altered. That is what the whistleblower is showing, that the real results zile ziko kwa server ndio hizi, lakini hizi za portal zilipikwa na Chebukati na Gulei na nani na wezi wake watatu walikusanyika pamoja wakaamua kuuza Wakenya Ili wao wapone. Lakini wakati umefika Wakenya wajikomboe, kwa sababu hatuwezi kuishi uongo siku zote, lazima ukweli udhamiri. And then kuna kitu Martin amesema kuhusu advising ghetto president sijui aanzishe chama ama nini. Unajua nchi ni kama boma, okay? Na boma hauwezi tu kujitangaza ati wewe ni first born, sasa umekuwa baba na unakuwa baba wa boma. Haiendangi hivyo. So some of the things you people are suggesting are unnatural, are un-African, and they will never work. Nawapatia mfano mmoja tu, mtanisamehe mapema, okay? Kulikuwa na mtu katika nchi alikuwa anaitwa Ababu Namwamba. When we had something called ODM Reloaded, Ababu Namwamba was a firebrand.
I remember. Yeah.
What happened to him? Amekuwa CS bila portfolio, amekuwa tu mtu mwingine tu, yani mtu mwingine tu. The Ababu Namwamba of 2007, the only MP who swore in Raila's name, he would open the mouth and the whole country will listen. Leo hii akiongea ni kama amepotea, ni kama ajui kila anafanya, mara ati yeye anapandisha diaper ya mtoto. Hiyo mambo yote mpaka Atwoli anakasirika na yeye. Na hiyo yote inatokana na nini? Kupanda kwa kitanda ya baba. Hiyo ndio shida. Na hiyo iko kwa Biblia. Kama mnajua mtu anaitwa Reuben, okay? The first son of Jacob. Alijifanya yeye anajua kabisa mpaka anaenda kukatia girlfriend wa baba yake. Alafu laana ndio hiyo. So inakuanga hivyo. Kuna watu ambao I will still give you biblical example. Kuna watu ambao, watu wawili, and I'm talking to all young politicians, listen carefully. Kuna watu wawili katika Biblia, kuna Sauli na kuna old prophet. Okay? Wakati Sauli aliona kwamba Mungu amemwacha na Mungu amechagua Daudi, okay? Akajaribu kumuua Daudi, akashindwa. Akafanya kitu ambacho kilikuwa kikosanishe Daudi na Mungu ili Mungu asaidie Sauli kumpiga nani? Daudi. I don't know if you understand that. So akamwambia, mimi nataka uoe binti yangu huyu, lakini nataka dowry, okay? Lakini dowry si ng'ombe, si mbuzi, okay? Mimi nataka uende kutahiri Wafilisti 100 uniletee their foreskin. Na kulingana na agano la Mungu na Waisraeli, wale watu walikuwa kuwe initiated into that covenant of circumcision walikuwa wana wa nini? Wa Israeli. So he wanted when David goes to circumcise the Philistine, God will be angry with David and then be able to fight David and eliminate David on his behalf. So kuna wale ambao ni wazee, okay, lakini hawataki vijana wainuke, okay, na katika hiyo hali wanawaingiza katika kuwaelekeza kimakosa, okay, ili wafanye makosa waangamie. They don't want them to rise. That is bad. And so you must tread carefully as a young politician. Hii maneno ya kutumwa ati wewe ndio unaenda kutusi baba. Angalia umri wako, angalia umri wa baba. Na wewe unamtusi kama nani? Utaisha mapema. Mungu anapigana na watu wale wote wanasimama kinyume na baba yao. Biblia inasema anayemlaani baba yake na mama yake, taa yake itazima katika giza totoro. That means the greatest time when you need the greatest light, that light will be taken away simply because you have broken the boundary. The last person is the old prophet. The old prophet, kulikuwa na kijana nabii mzuri, akiingia mjini anatingiza, okay? Anatingiza akitoa unabii, kila mtu anatubu. Haya, na kukawa na nabii ambaye alikuwa ameachwa na Mungu. Nabii alikuwa nini? Ameachwa na Mungu. So akakuwa jealousy. Kwa nini huyu kijana ni mdogo, anakuja anatingiza mji hivi? Lazima tumset up ili tummalize. Okay? Lakini akakuja kama rafiki, anasema anataka kusponsor. Alright? So huyu kijana alikuwa ameambiwa na Mungu kwamba ukiingia kwa mji hubiri, ukimaliza kutabiri toka.
Usiingie kwa nyumba ya mtu, usikule kwa nyumba ya mtu. Akakuja siku ya kwanza akaenda, siku ya pili akaenda, siku ya tatu Biblia inasema kukatokea nabii ambaye ni mzee, the old prophet, akajitokeza akasema, hata mimi nasikianga Mungu, hata mimi nafanya nini? Nasikianga Mungu. Na leo Mungu ameniambia vile ulihubiri jana na leo na sasa umechoka. Amesema nimetengeneza chakula kidogo, kuja ukule, ndio uendelee na safari. Na Biblia inasema huyo kijana bila kuuliza Mungu, okay, akafuata nabii huyu, the old prophet, akaenda akala, na alipomaliza kula akaanza safari ya kurudi nyumbani, ndipo alikulwa na simba. So his prophetic ministry ended there. On which grounds? Listening to old prophet. If you don't tread carefully as a young person, kuna wazee ambao watakupotosha, kuna vijana ambao watakupotosha, kuna wamama ambao watakupotosha. But the future lies to the ones that will choose to follow what is right. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba tukipigana saa hii tunapigania Raila's interest. Niliwaambia hapa jana, mshahara wa Raila saa hii unashinda mshahara wa rais. Okay? Raila ni representative wa 54 countries, yaani rais wa mataifa 54. So hahitaji kuwa rais wa Kenya. Sisi ndio tunamhitaji atusaidie kupambana na hawa waovu, atumalizie hao waovu ili atuachie nchi ambayo sisi tutaendeleza bila kusumbuana na hawa washosho na wanugu. Tuko pamoja. So tusijichanganye, okay? At Raila's interest. What is Raila's interest with Kenya if it's not making your life better, making sure that your child will go to school without paying school fees, making sure that the quality of education will be worthwhile, making sure that this country will be industrialized and every Kenyan will be working. You will not be waiting for Hustler Fund to feed your family. You'll be working with your own hands, make your money, feed your family, go to anywhere you want to go. That's the country we want. And so as we debate, I want us to remain factual. I want us to remain factual. Tusijichanganye na wale ambao wamepewa mlungula kuja kutuchanganya hapa kwa kuleta mambo ambayo hayapo. Na kupigania haki ni haki yetu kama Wakenya. It's not something we are asking permission for. We already have permission from the constitution. So naomba nimalizie hapo. Yes, Yufin, freedom is coming. Quickly.
Asante sana Bernard. Maybe I can take like 2 minutes because I want to go. I just want to tell Gaucho that don't be afraid, don't be scared. You know, we are Kenyans who are many who are praying for you, and they say when where two or three people gather, God is there, so you'll be fine. They will target you, but God will scatter them in seven different different ways. So we just have to keep moving because it's not going to be easy. And from the time we started, we knew it was not going to be easy. Such things are meant to happen, but we have to free our country. So I just want to thank you. Please keep coming, and the work you're doing is great. And don't let someone cheat you that don't let them lie to you that you start your own party, because they'll be destroying your career. You know, some people, when they see you are when they see you want to climb to another level, you know, they'll give you different advices. But most people will give you the advice to destroy you because they don't want you to climb there, because they just want to destroy you. So just keep on the road you are going, because I believe with Baba, you are stronger. Because I don't want to lie to you, we do listen to you, yes, and we love you, yes. But if Baba doesn't say go, you know, we'll still wait for him. We still wait for Baba to say go. Yes, we are ready to support. Yes, we are ready to help our country, but we need a leader, and that leader for now is Baba. So thank you, everyone. I just want to say good night or good day to you.
May God bless.
Okay, thank you. Freedom is coming. So I will, hey, ngojeni kwanza, mmeanza kunichanganya. Kuna wale ambao hawajasema chochote na ningependa kumrelease. Kuna Gitonga hapa anafanya intercession, anasema to release president, amechoka. But kabla hiyo ningependa kupeana tu wale ambao wako na swali kwake, ili nikimpatia nafasi ya mwisho atashughulikia maswali hayo yote, alafu apeane his last remarks, aende kurest. Alafu of course atupatie mikakati ya Jacaranda, vile mambo yamepangwa na vile tunakwenda. So ebu nini, Moses, test your mic tuone kama inaongea.
Yeah, hello.
Hello to you. How are you?
Yes, I'm fine. What about you?
Good, good. We can get you now.
All right, let me take this chance to greet you. I think it's a new day, so I'll just greet you like good morning. I'm very grateful to share the same podium with Gaucho. I'm very, very happy. Mi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Katoliki, Catholic University. Nimefurahi sana kuwa na nafasi kupeana maoni yangu. Watu wengi wamekuwa wakiongelea masuala mengi kuhusu baba. How about his leadership? Ukiangalia like the acting president amejoin politics when Raila alikuwa amework for long fighting for our rights. Pia nashindwa kuona some very confused Kenyan wakisema what Raila is doing, he is doing for personal and self-interest. Mi nashindangwa, I just say Raila himself, he has enough money even to sponsor many people. So I wonder to see someone saying that our leader has self-interest in politics. Politics is all about interest, but Raila is fighting for our own interest as Kenyans. Tena nichukue hii fursa nishukuru sana Gaucho, the president, the ghetto president. Yeye ako kwa ground. I would wish tupatane siku moja na nitakutafuta. I will give my number to Bernard. I think ndo amenitumia link. So ile kitu nataka kuambia president, be strong enough. I've been watching your videos. You are man enough. You can go far in politics, regarding politics. I think politics is all about interest and influence. You have a lot of influence to most youths. And venye nimesikia ukisema all about influencing youths, tusimame and we say no to this Kenya Kwanza regime is very true, because it's very open that Raila won. And I've wondered today to watch Chebukati akisema ati he has exposed what we as Azimio we did, the meeting we had, but I will expose what the other regime, the Kenya Kwanza, they still lost their meeting and they subverted the will of the people. But the time is now. In fact, I'm a junior. Na after mmekuwa mkiongea hapa nimefuatilia nikaona it's like tunakaa in a country where we should stand, unite and fight such leaders. I've been wondering how Ruto is there enjoying, says the president of Kenya, saying that the outgoing president had planned how to abduct Chebukati. Those are just propagandas. And the nini, lack of unity in IEBC, that is enough nini, that Chebukati.
Okay, thank you, Moses. Moses, don't you land, land, land.
Oh, about time issue.
You are flying too much in the air.
Let me nini wind up my nini, my argument.
Yeah, we need to release the president. That's why we are remaining. Sisi tutaendelea na show.
President needs to leave. Ako studio, alafu anapaswa kurudi nyumbani. So please, let's mind time.
Utamwambia hivi kidogo.
Yeah.
Yeah. You should tell him kwanza unmute mic yake, at least I hear a word from him before he leaves.
He will respond. That's why I'm saving time. Huh? Anapaswa kuwa released from the studio. So thank you, Moses. You mute your mic. Any other person who has something, a message for Gaucho? I want to give him the last word. Yes, Cynthia, quickly in a half a minute.
Thank you so much, Bernard. Gachuo, Gachuo, Gachuo. I love you. I love you. You're a patriot. You're a hero. Keep on doing what you're doing. Usisikize mambo za watu. And the previous caller asitulete. Baba is Baba. And what you're doing, you're following his footsteps. He's a mentor. You understand me? And do not even follow what people are saying. Ati sijui nini, nini, nini. No, in Luo we say, chien ok yany. You cannot start your political party right now because saizi uko watu wanakujua, sasa utatupa Baba. No, it does not happen like that. What does it show to our elders? That's our father, and you're a child. You know, you don't step away sababu sasa unajisikia sasa, sababu ati uko majuu, sijui ati watu wanakujua, so you're like, throw it. No, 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 we do not yanyo chien. So do not even listen to what people are saying. As for those who are threatening you, the world is watching, honey. We are in the world of social media, my darling. We are abroad. And you know what, we are watching. And there's what we call human rights, baby. So you know what? Do not be scared. We are here. And I'm also here. I am a law student. And guess what, boo boo? We are watching. Thank you, Mr. Bernard. So I'm getting crazy right now. Ciao. And God bless you tomorrow. We are watching, honey. Do not be scared. Thank you so much. Thank you, Bernard.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, Cynthia. That is it. Asante sana. Great one. I think, Mr. President, I think take the floor. Fanya response yako, alafu uage watu wako, tuonane hiyo show. Tumekubaliana tuko na show Friday ama Sato kabla Jacaranda.
I think Saturday.
Sato, sawa sawa.
Yeah. Okay, kitu ya kwanza nashukuru, ningetamani kukaa na nyinyi sana but nimechoka mbaya. Mtanielewa. Kwa kitu ya kwanza nimesikia hao watu vile wamesema, huyo msichana amesema nisiogope. Mimi siogopi. Ya pili, mimi siwezi wacha Raila kwa sababu Raila hakuacha Oginga Odinga mpaka Oginga Odinga akakufa. Na alikuwa na capacity ya kuacha Oginga. Oginga akiwa hai, Raila Odinga alikuwa ashakuwa na influence in Luo Nyanza than baba yake. Na alikaa na yeye mpaka siku Mwenyezi Mungu alimchukua, ndio Oginga Odinga akatoka. Mimi siwezi fight na siwezi enda against Raila Odinga mpaka siku watu nitaenda kwa matanga huko Bondo, nione amesemekana leo mchanga inarudi kwa mchanga. Then sasa watu watajua kweli. Juu kitambo na pia kitambo Mungu afike, mi nasemanga, naambianga watu ugonjwa, especially wale Wajaluo ambao wanajifanya wana rebel against Raila Odinga. Nilisema ile vitu Raila Odinga amefanya Kenya mzima na especially kwa Luo community, itachukua Mjaluo mwingine kuchukua, itachukua around 100 years kwa Mjaluo mwingine kuvaa hiyo kiatu. So mi mara mingi nasemanga ugonjwa ambaye anagonjesha Raila Odinga, inafaa kila Mkenya achukue quarter quarter. Mungu aulize nini alete quarter quarter. Na especially kama ni Wajaluo, kila mtu achukue nusu nusu. Ugonjwa wa kugonjesha Raila. Kifo ambaye inaweza ua Raila, hiyo kifo inafaa kila mtu agawiwe. Ama Mungu aseti committee ambaye anachagua wakina nani wanakufa kwa kifo ya Raila. Na wacha vile wakina Ruto wanasema eti hao ndo wameokoka sana. Mimi nikikufa na Yesu, Mungu anakuja kuchukua watu, nifike nipate Raila Odinga hajaingishwa mbinguni, sitaamini kama ni mbinguni, kwa sababu huyu jamaa anafanyiwa madharau na ako tu. Jamaa anafanyiwa madharau na wale watu wengi ambao wamefanyia Raila Odinga madharau, wengi wao amereward, amewasaidia. Kina Moses Kuria wamemdharau, walisoma na nini yake, Oginga Odinga Foundation.
Kina Njoki Ndung'u saa zingine wanaamua kesi vibaya against yeye, wamesoma na nini yake. Raila Odinga ndio mtu unapata unamfanyia hii, huyu jamaa gavana Kilifi juzi alimuuza, leo ni gavana Kilifi. Huyo ndio Raila Odinga. Wakina Owidi ambao wanamtusi leo aliwaweka kwa Lake Basin huko, wakakula pesa, wakaoa wanawake wengi, pesa ikaisha, lawama wameletea Raila. Bado ndio kule term gavana term ya pili ni Raila. So watu wengi, hata mimi mwenyewe nimepata jina in the name of Raila Odinga. Sijatumia jina ya baba yangu. Baba yangu alikufa akiuza busaa. So mimi sijapata jina ya baba yangu nikatumia. Mama yangu alikufa bila kutongozwa na chief ama mzee wa kijiji. Wajaluo wanaitanga mruka. Leo watu wengi wamenijua, mpaka hata nyinyi ambao mmekaa hapo mmenipenda na mnanisikiza kwa sababu ya jina ya Raila. So siwezi wacha Raila Odinga leo na sitamwacha kesho, na hiyo hata iko wabunge ambao siwezi taja hapa. Washai Komula aliniita, I think one month aliniita na nikaenda kotini, akaniambia Ruto alikuwa Mombasa, Ruto arudi nene nipewe 50 million na nyumba niwachane na Raila Odinga. Na alitumia lugha fulani Wajaluo unasemanga ahero onge yweyo, yani ahero hakunanga kupumzika. Ukiweka mzigo kwa kichwa, ukitoa kwa kichwa unaweka kwa bega, ukitoa kwa bega hii unaweka kwa hapa, ukitoka hapo unaweka kwa mgongo. Raila Odinga ametuweka na ahero onge yweyo. Mimi nichukue pesa nitulie nifanye nini? Nilimwambia ndugu yangu, umenishinda na masomo na umenishinda na jina ya ubunge, lakini siwezi make mistake nichukue pesa kwa sababu itakuja kunisumbua. Oswago ule wale IEBC tangu achukue pesa akaamua election vibaya 2013 against Raila. Alisema hajai kanyaga kwao na mama yake sidhani, mama yao sidhani kama anaishi kwao. Na tribe ambayo natoka na area natoka, watu wamefuata Raila Odinga kwa sababu ya ushujaa na kusimama na haki. That's why wanafuata Raila Odinga. Wakenya wengi wanaamini Raila Odinga kwa sababu ya kusimama na haki. Na uzee ndio imefanya Raila Odinga sasa anatulia. Vitu Raila Odinga amefanya, Ruto atakufa bila kufanya quarter. So mimi nimelearn kutoka kwake na siwezi muacha na sitamuacha mpaka akufe. Na hata kabla akufe itabaki sasa Mungu ashatuinua au group ya kina Babu nani nani, kila mtu atakuwa anapiga nini yake. But ile kitu iko na waomba ya kwamba Ruto must go, na si kesho na si 2027. Ruto lazima aende saa hii. For the first time Wakikuyu ambao ni Mount Kenya ambao tulikuwa tunachukuanga nini kutoka kwao, wanaweza pangishwa line na mkate ya Buffalo. Women rep amepeleka Wakikuyu kwa bottom up, eti tunapangisha hao line. Eti kama jamii ya Mount Kenya wanapangishwa line juu ya Buffalo leo, kesho si watapangishwa juu ya biscuit? Na Wajaluo ambao wamekaa 15 hiyo miaka yote 59 years kwa upinzani watapangiwa line juu ya nini? Hao watu, hii watu wa Kenya Kwanza wamechukua APR, wanapiga na maisha ya watu, watu waone kwamba wanasaidia watu, ambayo kila tribe walikuwa wanataka kuiga wakuwe wanabiashara kama jamii ya Mount Kenya. Wameua business ya Mount Kenya kabisa. Sasa hii Kenya inakontroliwa na Usomali, kila kitu, biashara kubwa kubwa Wasomali, building yote ni Wasomali. Na wale wanapiga nini, wanapiga hata kina Ndindi Nyoro. Iko siku jamii wa Mount Kenya watauliza, wakati ulinyanyaswa nyinyi mlikaa mkipiga nduru. Eti saa hii eti watu wa Mount Kenya, sisi Wajaluo wamezoea siasa. Mjaluo ni mtu ana lose election kesho, anaanza kupanga 2027 kesho kutwa. Lakini watu wa Mount Kenya walikuwa wanapiganga kura, wakipiga hivi pap, wanarudi kwa biashara zao. Angalia saa hii Ruto bado amewaweka kwa mood ya politics, hawaambii mambo ya maziwa vizuri. Hao wakienda maziwa yao, Raila si alituchezea maziwa yao, wakienda Mount Kenya wanauzianga tu. Si unaona ule mtu alikataa handshake? Hiyo ndio sasa maziwa ambayo watu wa Mount Kenya walipiga kura ili maisha ya biashara zao kama maziwa, kahawa, majani chai, muguka, miraa, Ni coffee ikue, waambiwe vile wata build hizo vitu. Wakienda huko kahawa ni Raila, bei ya maziwa ni handshake, bei ya miraa ni muganga, bei ya majani chai ni mchawi. Hiyo ndio vitu wanaimbia wakifika Mount Kenya. The day watu wa Mount Kenya watachukua ya kwamba wengi wao watu wamechukua na advantage na wakapaka Raila Odinga matope, wanatoka kupiga kura si kwa sababu ya agenda, wanapiga kura kwa sababu ya kupunish Raila Odinga na supporters wa Raila Odinga, bila kujua ya kwamba hao wanataka kupunish, hawapunish hawa, wanajipunish watu wote, kwa sababu hao pia wako ndani ya hiyo Kenya. Sasa hii tunaumia, na hiyo mimi kuumia, watu wanaumia. Mount Kenya lazima wakuje wajue ya kwamba walimisleadiwa na wakamisleadiwa. Wacha niwaambie, na nasema hapa kitu watu wajui, na watu watakuja kujua Mount Kenya ya kwamba huyu jamaa kama mtu atapambana nao ya kwanza na ata make sure ya kwamba amemaliza kabisa ni Mount Kenya. Kwa sababu gani? Mount Kenya ukitaka kujua world, wale wana controlling politics lazima mkuwe poa finance. Mount Kenya wamekuwa wakicontrol politics za Kenya kwa sababu ya nini? Wanakuanga poa kifinance. Ukiangalia agenda yao watu ni kumaliza Mount Kenya kabisa financially. Unaona? Wanataka kuwamaliza kabisa. Ukishawamaliza kabisa hawataongea politics ya nini? Itabaki sasa wakina Kipchumba Murkomen watakuwa wamenunuliwa. Saa hii vile tunaongea Kenya, position mzuri mzuri yenye watu waoni kwa TV ambayo Mount Kenya walikuwa na hand kwa government wanatolewa. Ruto ali make statement fulani 2013 before ajoin Uhuru. Wakina Kipkalya Kones, Franklin Bett, Henry Kosgei, Sally Kosgei, wakina nani, akina Musa Sirma waliweka mkutano wakaambia Ruto, tunataka urudi uback Raila Odinga 2013. Ruto aliita mkutano ya jamii ya Kalenjin kwake na alitumia hii lugha na utaenda kutafuta hiyo clip. Alisema ya kwamba sisi tuko na shida na watu wa Mount Kenya kuliko kila mtu, na ili tutatue, especially kwa mashamba, na ili tutatue hii shida lazima tukue tushike serikali. Tukishashika serikali then tutatatua hizi shida ambayo ilitushika. Ruto sasa ako na serikali hana? Ako na serikali hana? Ako na serikali. Ameshika hivi Biblia, kitu ya kwanza alifanya ni port ya Mombasa, ya Naivasha irudi Mombasa. Hiyo port ilikuwa watu gani walikuwa wanafanya hapo? Akasema ile kampuni ya samaki irudi Kisumu. Kwani hiyo miaka yote wako wanajua inakuanga hapa sijui Kiambu ama wapi? So mimi nasema nikimalizia ya kwamba hii chuki ambayo iliwekwa ndani ya Luo na tukawekwa ndani ya Kikuyu, Kikuyu na Luo, iko wale walichukua na advantage ya kuangamiza Kenya. Sasa hii Kenya mali tuko saa hii, Kenya yuko kwa ICU, na lazima sasa tutoke na watu wa Mount Kenya na Kenya na watu wote Kenya mzima, Coast, Wamasai, wapi, Kisii, tukomboe hii nchi, kwa sababu tukiwacha Ruto amalize miaka 5 hata miaka 3 Kenya hii, Kenya itakuwa Kenya ambayo wale wako nje hawatatamani kurudi Kenya, watajiongeza kuishi nje kabisa, watatafuta vile watatoa familia zao huku waende wakae nje. So hatuwezi pea Kenya, hatuwezi pea Ruto nafasi. Ya mwisho namalizia hivi, nawashukuru support yenyu, nawashukuru kwa maombi yenyu, nashukuru wale walinisupport juzi nikikuwa rally. Nafikiri kwa watu walinisupport na around 30,000. Nilistuka, mimi sikukuwa najua, nastuka mtu amenini. Dakika mwisho kwa kijana alinitumia, alinisaidia kama nilikuwa nimebakisha bus ya kutoa watu wengine walikuwa narudi Kitengela na Rongai. Nawashukuru support yenyu. Mungu azidi kuwabariki, asimame na nyinyi, but ile ya muhimu ni maombi yenyu, ni ya muhimu sana kwangu, na maombi yenyu hiyo ni muhimu sana kwa Raila Odinga akuwe na health mzuri, kwa sababu hii serikali ambayo iko ni serikali ya majambazi. But Raila Odinga au watu wote, hakuna mtu anaweza Raila Odinga 9 years jela. Ndio maana aliambia Gachagua, we usijiite Maumau, kwa sababu kama si baba yangu Mau Mau wao wote wangezama jela. Oginga Odinga ndiye alisimama hiyo Mau Mau watoke nje. So usitutishie na Mau Mau. Mtu amekaa jela remand ama jela 9 good years kama haoni bibi yake, wewe unalia na ulishikwa kama uko kwa nini yako, ukafikwa kwa station, ukaandika statement ya wizi ya pesa, ukarudi kwa nyumba, unatishia mtu amekaa condemn jela, amevaa kangaroo 9 good years. Ndio maana Raila Odinga aliongea na hasira, na mimi nawaambia Raila Odinga ako na hasira ya kukomboa nchi hii, na mimi pia kama mwanasoja wake niko na hasira ya kuinfluence vijana wote kutoka tribe yote, tusaidie Raila Odinga kama baba yetu, yeye akae mbele, sisi tumzuie risasi na tear gas, tukomboe hii nchi. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Ghetto President, we appreciate kwa ku create time kuja kujiunga nasi katika kipindi cha leo. Tunaomba kwamba utaendelea na tutazidi pamoja. So na on Saturday kuna mbunge tunajaribu kuhakikisha kwamba atakuwe.
Nasema hivi, Huyu ako na swali sitaki ni Raila alinifundisha kuheshimu wamama na wasichana.
Sorry?
So huyu kabla niende iko kitu anataka kuniuliza ndio niende. Roda.
Ni Roda ama ni bado mapambano?
Bado mapambano.
Ni mimi nataka kukwambia hivi, Bwana Gaucho, ujui mimi ni Mkikuyu, ujui wa Kikuyu. Wacha nikwambie, Wakikuyu those days 1990, me I was young, I was in primary school. Wakikuyu sana walikuwa wanapigana na Nyayo. Unasikia? Babangu alikuwa ananipatia story.
Yeah.
Na ukienda hiyo Saba Saba, Wakikuyu wote waliuliwa na Nyayo wakisema, "Oi, tunataka katiba." Ni unaona, Wakikuyu si wajinga, ni vile wamemanipulated na huyu jamaa. Unaona, wakama manipulate. Unaona, hakuna mtu ajui that Ruto is a bad guy. Unaona, Bwana Gaucho, we know that. He's only foolish, doesn't know. Me, I know him, he's a bad. Unaona, Baba he's a personal, Baba ni mtu wa watu. Unaona, mimi sipagwingi na huyo jamaa. In all the time, I will be always like the Baba. Baba is my king. Yes. Mimi si kama Wakikuyu wanadanganya. Mimi Baba na tutasimama na yeye. I'm still together with Baba. Namuombea na naombea Azimio isimame na ODM na Jubilee. Namwambia nyinyi wote Wakikuyu mnaenda huko na nini na.